Na mtazamaji wa Gold TV, mwendelezo wa mashindano ya Sports Planet Tour leo nusu finali, I mean robo finali ya pili ama ruti namba 2 kutokea Segese baada ya kipindi jana kufanyika hapa, na leo imechezwa mechi kati ya Mguu Target dhidi ya vijana wa Balele kutokea Kahama mjini. Mechi imekamilika dakika 90, Balele wameshinda magoli 2-0 na rasmi sasa wanatinga kwenda katika hatua ya nusu finali. Wanamsubiri mshindi kati ya Euro City na timu ya Tiger, mechi ambayo itapigwa siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa shule ya msingi Kangeme. Sasa baada ya mchezo kukamilika, ninao kwanza wachezaji waliofanya vizuri kwenye mchezo wa leo kutokea Balele, naye man of the match katika mchezo wa leo Shukuru Mtesigwa ambaye amefunga goli moja na kutoa assist ya goli moja kwa Samuel Katongo. Kutaka kujua tathmini yake. Shukuru Mtesigwa, kwanza unajisikiaje na nini siri ya mafanikio kwenye mchezo wa leo?
Kwanza najisikia fresh kabisa kwa sababu nakiona mashabiki wamekuja kutusapoti, najisikia amani na furaha. Niko vizuri, tumejipanga, tutajipanga na kwa mechi nyingine.
Nini siri ya mafanikio kwenye mchezo wa leo? Umekuwa bora zaidi pengine kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Siri ya mafanikio ni mazoezi tu, maana nimefanya jana mazoezi ya kutosha, alafu huko nyuma nilikuwa na ligi huko Geita, tulifungwa fainali, tulifungwa na watu wa Katoro, tulifungwa 2-1, tulikuwa na watu wachezaji mbalimbali kwa ilo goli moja nilifunga mimi kwa nashukuru kwamba nimetoka kwenye ligi, kwa hizi ligi na uzoefu nazo kabisa.
Okay. Kwa mara ya kwanza unacheza hapa Segese, umeonaje hamasa ya watu, lakini umekuwa unacheza na timu ya Mguu Target, unahisi mliizidi wapi?
Ni kweli kabisa Mguu Target walikuwa hawana mazoezi. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanatumia tu uzoefu. Kwa hiyo walikuwa hawana mazoezi, walikuwa wanajitahidi tu kufanya wanachofanya, lakini hamna kilichotokea. Kwa hiyo walikuwa hawana mazoezi.
Shukrani sana. Lakini naye kapteni wa timu ya vijana wa Mguu Target Athmani Mnyonge. Athmani, mmepoteza mechi, unawaambiaje watazamaji wa Gold TV? Mmepoteza nyumbani mbele ya vijana wa timu ya Balele.
Tunachowaomba tu, mashindano bado yanaendelea. Sisi tulikuwa tuna mazoezi wachezaji ya kutosha, ila tunaamini kuanzia michezo zijazo tutakuwa tuko vizuri, tutafanya mazoezi ya kutosha. Nadhani makocha wameshaga na makocha wetu tumefanya makosa kutokana na mazoezi, tulikuwa tuko fiti, kwa sababu mpira wa miguu unahitaji uwe fiti, uwe vizuri muda wote, lakini sisi tulikuwa tuko fiti vizuri. Nikija hata mimi mwenyewe na mazoezi ya wiki moja tu, sio mnyonge asema unamfikia kwa mechi zilizopita, lakini naahidi kuanzia kesho naanza mazoezi rasmi, nafungua kurasa.
Shukrani sana. Lakini pia ninao makocha wa timu zote mbili. Tukiwa na kocha wa timu ya vijana wa Mguu Target amepoteza mchezo. Mwalimu Michael Martin, mmepoteza mechi. Nini mlizidiwa na Balele kiufundi?
Kiufundi eneo la katikati walinizidi. Second half nikagundua mapungufu yangu na ndio maana uliona nika dominate kipindi cha pili eneo la katikati. Lakini pia kwanza niwapongeze wamenizidi leo, lakini nawakaribisha tena. Wewe sio mgeni hapa Balele, nakubali nimefungwa ndo mpira.
Unawatazamaje Balele sasa katika mechi zinazofuata kwa aina ya uchezaji wao na kikosi walichonacho?
Wanacheza vizuri, lakini wana kazi ya kufanya. Eneo la defense hawako vizuri sana, ni wa kawaida, lakini eneo la midfield na udogo a man of the match for today amefanya vizuri, lakini nimuombe aongeze juhudi zaidi ikiwa anahitaji kucheza. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Naye kocha Ramadhan Samueli, kocha wa timu ya Balele FC. Rama, hongera sana. Unaonekana kama kupatawala sana hapa Segese. Nini siri ya mafanikio?
Hapana, Segese hapa sio mara ya kwanza kuja. Ndio maana hata siku ile waliposikiza redio niliwaambia mimi ni kocha bora, sijawahi kufungwa na timu yoyote. Kwa hiyo Segese naijua inachezaje. Kwa hiyo nimekuja na mbinu zangu za Segese kama ninavyoifahamu, ndio nimeweza kupata matokeo.
Okay. Unakwenda nusu finali sasa. Unacheza na mshindi kati ya Tiger ama Euro City. Vipi, umejipangaje?
Uzuri Tiger nishacheza nayo nikaifunga, Euro City nishacheza nayo naifunga. Kwa hiyo najua nakutana na Tiger. Kwa hiyo nitatengeneza tena mfumo ambao waweze kuchukua matokeo kwenye timu ya Tiger au Euro City.
Okay. Mashabiki wa Balele ambao kwa muda wa miaka miwili ama mwaka mmoja hawakuwepo, sasa wameamka na mmeanza kuwapa burudani namna hii, unawaambia nini?
Mashabiki nawaambia yani wajitayarishe kupata vitu vizuri, kwa sababu Balele imerudi na ndio imerudi Balele ambayo tulikuwa tunaifahamu. Kocha ni yule yule na wachezaji wanakuja kila design ya wachezaji. Kwa hiyo ni kitu tu kuongezea vitu kidogo kidogo. Euro City aje, Tiger aje, mimi nitajua tu jinsi ya kufanya ya kucheza nao. Wote nishacheza nao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Gold TV, nyuma ya kamera ni Juma Diwan Official, mimi ni Philip Ochimi Fundu. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Gold TV. Mambo yanakuwa bam bam.